Wakaaji wa bonde la mto Ruzizi wako katika hali ya wasiwasi baada tu ya mauaji kutumia silaha kila leo inaendelea kuripotiwa. Habari tulizokuwa nazo zaeleza kuwa siku ya pili usiku ya kuamkia siku ya tatu huko bondeni mwa mto Ruzizi maeneo ya Kigurwe, kijana mmoja afariki kwa kupigwa risasi, pia ng'ombe zapigwa risasi na walioendesha kitendo hicho waliondoka nafasi ambayo isiyojulikana. President su federation ya chama cha Majimaji mjini Uvira Bwana Ngwasa Nandanda alaani kitendo hicho na kuomba serikali kuingilia kati, walioendesha kitendo hicho wakamatwe na wahukumiwe na sheria. Television Muteba TV ilipata nafasi ya kuweza kutembelea huko maeneo ya Kigurwe na kupata nafasi ya kuzungumza naye Bwana Mustafa. Hapa alikuwa na umuhimu wa kueleza namna gani tukio hilo lililofanyika huko maeneo ko Kigurwe.
Ndiyo, kwa majina naitwa Ngwasa Nandanda Mustafa. Mimi ni president sous fédéral wa chama ambacho kinaitwa MM Mouvement Maimai. Federation yetu ya Kabambi kwa Bukavu, mais sous fédération iko hapa Uvira na ni mimi ndo na chapeauter ile maeneo.
Lengo yako ya kuwa hapa kwenye media ni nini?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali. Je pense que vyenye unauliza biko vya maana sana. Kama tuko hapa kwenye media ni kupenda kupana ufafanuzi, kupenda kuongelea hali ya mambo ambayo yanayoendelea katika nchi yetu kwa ujumla na en particulier mu province yetu ya Sud Kivu na hapa Uvira.
Ndio, kwa sasa tulitaka tujue sasa hayo mambo ambayo yanaendelea ni mambo gani kwa ujumla?
Nadhani ndugu mtangazaji, kisiasa ambayo tutasema hakuna mambo mabaya ambayo tutasema zaidi. Cha kwanza ni kushukuru rais wetu Felix Antoine Tshisekedi kwa mambo yenye nafanya. Pia tunamshukuru governor kwa juhudi ambazo iko nafanya kila wakati. Kwanza nimesikia leo ameshinda Nyamoma kwa uzinduzi rasmi wa kilalo ambayo inaunganisha Burundi na Kongo. Ni jambo la mzuri sana, tunamfelicite kwa kazi iko nafanya Magufuli, Mungu amzidishie. Na pia wengine wa kadre wote tunawashukuru kwa kazi ambayo wako wanafanya. Pia tunashukuru jeshi letu FARDC, komanda region na komanda secteur, na pia wa general wote wa wazalendo, vraiment tunawapongeza kwa kazi ambayo wanazidi kufanya, ndugu mtangazaji. Je pense que kama nimefika hapa kwenye media ni kupenda kualerte, kupenda kuonyesha mambo ambayo hayaendelei vizuri, na sisi kama wakadre politique, kama kuna jambo mbaya ambalo linapenda kuangamiza mwingine ama ambalo haliendeki, tunapaswa kuliweka wazi, wakuu viongozi kwa ngazi za juu wajue, kwa juu ndo kazi yetu ambayo tumejipa. Je pense que hapa récemment ilikuwa ni usiku wa jana, mu groupement de Kabunambo cité de Sange, kubale benye banayua fasi moya inaitwa Kigurwe. Ukifika Sange unashuka Kigurwe, kuko fasi moya banaita Muyange. Yani ukifika Kigurwe unavuka muto Shange masehemu za kule Kiamate. Kuna maafa ambayo imetokezea pale, ndugu mtangazaji, ambayo imefanyiwa na wa incivique, batu benye bako inkoni, yani batu benye banapenda kuyumbisha usalama.
Ndio.
Sisi kama watu ambao tunapenda kusemea raia na watu ambao tunajitolea juu tuangalie jinsi nchi yetu itaendelea, hatuwezi tukanyamazia jambo hilo. Ndio maana tumekuja kwenye media kualerte wa viongozi wetu waangalie jinsi wanaweza kushughulikia jambo hilo, kwa juu jambo hilo halikupendeza, na sisi kama MM Mouvement Maimai hatujafurahia lile neno ama lile jambo ambalo limefanyika hapo Pamuyange, ndugu mtangazaji.
Ni jambo gani hasa ambalo limefanyika?
Nikizani kama gisi nilikuwa nishasema jambo ambalo limetokezea hapo Pamuyange, unaona ya kwamba wachunga ng'ombe wanaishi pale mwa ile mahali, Sasa wachunga ng'ombe walionaka ya kwamba ng'ombe hazitaishi fasi kwenye kuko watu, wakaamua kusema ya kwamba wapeleke kituo chao kule Muyange ambapo hakuna manyumba, ili ng'ombe zao ziangalie jinsi zitakula vizuri. Cha kushangaza ndugu mtangazaji, kuna wavamizi ambao kwa usiku wa jana tariki 21 kulamkia leo 22 ambao wamevamia wale wachunga ng'ombe na kuua mmoja wapo wa wachunga ng'ombe mwa hiyo maeneo. Hiyo kitendo imetuumiza sana, na kijana huyo tumefanya maankete, ndugu mtangazaji, tumegundua ya kwamba alikuwa anaitwa kwa majina Irakoze, ni kijana ambaye alikuwa na umri wa miaka 17, na pia wamepiga ng'ombe risasi hao wa Civic wakachomoka wakaenda, mpaka sasa hawajajulikana mahali ambapo wamekenda. Kwa hiyo sisi kama MM, sisi kama watu wa watu ambao tunapenda kualerte hiyo kitendo, tumeona ya kwamba imeumiza sana familia, imepoteza serikali, imepoteza pia na sisi wakadri wa chama tumepoteza. Kwa hiyo tumekuja kwenye media juu ya kualerte wakuu wetu, wakuu viongozi, kama gisi nilikuwa nishawataja, wanajeshi wazalendo wetu watusaidie kwa usalama, ili tuangalie ya kwamba tutapunguza hii insécurité ambayo inaanza kujionyesha mwa hizi siku mu Plaine de la Ruzizi.
Ndio, umesema wamepiga mtu mmoja masasi na ng'ombe, wamepiga risasi na wakaondoka. Je, kuna fununu ambazo zinaweza zikatambulika kujua wale ambao walioendesha kitendo hicho?
Ndugu mtangazaji, kwa sasa mpaka sasa hatujatambua wale ambao wamefanya kitendo hicho, ila sisi kama wanasiasa tunaendelea kufuatilia tujue nini kinaendelea. Kwa sasa wale watu hawajajulikana, ila tungependa kuambia watu wote, wa ndugu zetu wote ambao wanatusikia, wale ambao wako na ile roho ya kuua wenzao kwa vitu vya kupita, waachane na ile, tujenge Kongo yetu kwa amani. Hilo ndio ningesema ndugu mtangazaji.
Je, kuna uwezekano kuwa labda huyo kijana anaweza kuwa alikuwa na konfli na wenzake au namna gani?
Okay, hiyo ndo hatujajua kama huyo kijana anaweza kuwa alikuwa na conflict na watu ama nini. Ndugu mtangazaji, unaona maisha yalivyo, unaweza kwa kuwa na keti tu haujui kinachoendelea. Bo, na kwa sasa wamingi wanaanza fanyiana fitina, lakini ni ile ile fitina ndo tuko tuna insiste watu wapunguze, tuishi kwa amani. Sisi sote Mungu ametuumba na mikono miwili, tutafute, ametuumba na akili, kuliko kwenda tunauana. Tufanye kazi ili tupate ambacho kitaturizisha mu maisha yetu.
Mbo, turudi nyuma kidogo.
Ndiyo.
Kwa sasa maisha ya wakaaji wa pale Kigurwe wako katika hali gani kwa sasa?
Hali ya wakaaji wa Kigurwe ni hali ya majonzi. Unajua ambapo kwenye kumesha kufa mtu, ndugu mtangazaji, majonzi. Wanalia, familia ambayo imepoteza nalia, haijajua wanani ambao wamefanya kitendo hicho, juu kitendo hicho kimefanyika usiku saa 4 za usiku. Sasa pale haikukuwa rahisi kuidentifie nani mwenye amefanya hiyo kitendo. Kwa ujumla, wakaaji wana hofu, wana wasiwasi ya hivyo vitendo ambavyo vinaanza kujitokeza, na ndio maana tumekuja kwenye media ili tualerte ya kwamba wale ambao wanafanya ile vitendo waache, juu ile vitendo hakuna kwenye tabafikisha, ile ni kuharibu, ile ni kuyumbisha usalama katika nchi yetu.
Ndio, labda ungetoa neno la mwisho ili kwamba wakaaji ambao wanaotutizama kwa sasa wajue ujumbe wako wa mwisho ni upi?
Neno langu la mwisho ndugu mtangazaji, cha kwanza ni kuwapa pole wakaaji wa Kigurwe kwa yale yote ambayo yametokezea, kwa kumpoteza kijana wetu Irakoze. Amefariki leo, bon, sisi kesho na sisi tutapita. Leo ilikuwa ni turu yake na sie kesho turu yetu, lakini tunapenda kualerte, tunapenda kusisitiza wa viongozi wasaidie ili tuangalie ile hali jinsi itakomeshwa. Na cha pili, tunaomba wakaaji wa Kigurwe, sio wa Kigurwe tu, na wa plaine yote pia na territoire, Tushikane mkono ili kudenonse libaya ambalo linaendelea kwa kuyumbisha amani mu maeneo yetu. Ndugu mtangazaji,
Asante sana, tunakushukuru.
Asante ndugu mtangazaji.
Vitendo hivyo vya mauaji vyaendelea kuripotiwa hata mjini Uvira, maeneo ya Kalundu. Kuna dada mmoja ambaye aliyefyatuliwa risasi na watu wasiojulikana walipomkuta nyumbani kwake huko maeneo ya Kalundu. Tukio lingine ni hile ambalo lililofanyika hapa maeneo ya Kavimvira, maeneo ya Kinaga, ambapo watu wenye kumiliki silaha waliweza kumfyatulia baba mmoja risasi na kuweza kufariki hapo hapo maeneo ya pale Rugenge. Wanaoendesha vitendo hivyo mpaka sasa hawajulikani. Tukio lingine ni hili ambalo lililopatikana huko maeneo ya Fizi katika tarafa la Fizi huko Baraka, ambako baba mmoja aliweza kutandikwa risasi na watu wasiojulikana. Mashirika za kiraia zaendelea kulalama hali hiyo na kuomba serikali kuingilia kati ili kukomesha wanaoendesha vitendo hivyo wakamatwe na waweze kuhukumiwa na sheria. Wakaaji wa Uvira wasema kuwa wanaouliwa ni watu wenye kuwa na umri wa miaka 55 kuendelea, huku wakishakiwa kuwa ni wachawi. Vitendo vya kujilipishia kisasi vinaendelea kuonekana jimboni Kivu ya Kusini, hususan katika jiji na tarafa la Uvira, tarafa la Fizi, Mwenga na sehemu ingine. Wakaaji wa Uvira waomba serikali kuingilia kati ili kufanya uchunguzi, wanaoendesha vitendo hivyo wakamatwe na waweze kuhukumiwa na sheria.